Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimepata fursa tena kukutana na Chengula, shabiki wa Young Africans. Tunaenda kuzungumzia sakata linaloendelea hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii barani Afrika. Kubwa ni kuhusiana na fainali ya Simba dhidi ya RS Berkane, fainali ambayo itapigwa tarehe 17 nchini Morocco, lakini marudiano ni hapa Tanzania. Lakini mitafaruko imetokea, uwanja upi utatumika kwenye fainali raundi ya pili, Benjamin Mkapa au Amani Complex visiwani Zanzibar, jambo ambalo mashabiki wa Simba wameonekana kukasirishwa na taarifa ambazo zinaendelea kuzagaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba fainali hiyo itahamishwa Benjamin Mkapa kupelekwa Amani Complex, uwanja ambao unabeba mashabiki takribani 15,000, lakini Benjamin Mkapa unabeba mashabiki zaidi ya 60,000. Eh bwana Chengula, mambo vipi bwana?
Fresh vipi hali?
Bwana mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh bwana, hizi taarifa za Simba fainali umezisikia?
Binafsi nimezisikia mtandaoni. Mtandaoni kwenye hizi peji za watu, kwa sababu haijawa official kwenye kwa CAF, kwa Simba na kwa labda kwa rais wa CAF. Ni rumors tu za mtaani. Lakini mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Waswahili wanasema kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Kurukaruka kwa maharage Rudia tena, rudia tena hiyo.
ndio kuiva kwake. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake.
Tupe maana yake sasa hapo bwana.
Nina maana hivi. Nipende kuchukua nafasi hii kwa sababu mimi nilishajitanabaisha kwamba mimi nipo kwenye upande wa kuisupport klabu ya Simba kimataifa. Na nilishasema hivyo nikiwa na maana kwamba kombe la CAF Confederation likija Tanzania automatically itakuwa positive kwetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wana Yanga, wana Simba, wana Azam na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi kama Kefa Chengula nataka niwathibitishie fainali ya CAF Confederation itapigwa Lupaso.
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa ndo itakapopigwa fainali ya CAF Confederation. Hizo propaganda tunajua wanaoziendesha na mimi nilishasema akili ni nywele, kila mtu ana zake.
Nani huyu anaendesha propaganda za namna hiyo?
Tunawajua ambao wana nia ovu na soka la Tanzania, kwa sababu mimi naamini katika football kimataifa sisi sote ndugu zangu, mimi katika watu ambao wanawachukia Waarabu basi ni mimi Kefa Chengula, kwa sababu kile kitendo walichotufanyia pale Usma pale Algeria mpaka leo mimi siwapendi hata kuwasikia watu wanaoitwa Waarabu kwenye nchi hii. Basi tu tunacheza nao kama kucheza nao, lakini sioni afya wala sioni namna yoyote ya kuwaunga mkono Waarabu. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanawaunga mkono hii mechi kwenda Zanzibar. Ila mimi ninachoamini Zanzibar ni nyumbani, Mkapa ni nyumbani, lakini huu mchezo ungekuwa na positive impact kama ungefanyaje, ungechezewa Lupaso, kwa sababu tunaamini Lupaso ni uwanja mzuri, Simba ameuzoea. Kwa hiyo Simba anaweza kwenda kufanyaje, kupata matokeo, na kombe likija la CAF Confederation inaweza kama nini, ikawa advantage kwetu, na sisi mwakani kama Yanga tukajitafuta tukachukua tena kombe. Kwa hiyo katika engo hii niwathibitishie watani zangu wa upande wa pili kwamba CAF Confederation itapigwa Lupaso, no doubt.
No doubt.
No doubt. Yani anayebisha abishe, lakini nataka nikwambie save date, save time, save siku ya leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 15, si ndivyo? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5. Tarehe 25, save hii. Tarehe 25 mechi itapigwa Lupaso. Kwa sababu mimi na uhakika Lupaso ni uwanja mkubwa, Lupaso ni uwanja ambao unakusanya watu wengi. Kwa hiyo naamini ukichezewa pale, hata sisi upande wa pili mashabiki wa Yanga ambao tunawaunga mkono upande wa pili, kwa mfano watani zetu, tutapata nafasi ya kwenda kuangalia, kwa sababu tunaamini ikishinda Simba imeshinda Tanzania. Ndio maana tunasema hivi, tunawaunga mkono upande wa pili, wapambane, kombe libaki hapa hapa. Itakuwa ni aibu kama kombe limekuja Tanzania alafu linapakiwa tena na ndege linaelekea Morocco, kwa wale watu ambao kila siku wanatudharau, wanatufanyia kila hujuma, wanatupiga mabaruti, wanatupiga mabomu, wanatupiga mawe. Usma ndani ya dakika 90 sisi pale Algeria tunapigwa mawe, tunapigwa mabomu, tunapigwa mabaruti. Eti leo sisi mashabiki wa Yanga ndio tunakuwa watu wa kwanza kwenda kuwaunga mkono watu wale wale ambao tukienda kwao wanatupiga na virungu. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi kwenye engo hiyo,
Kwa engo hiyo unasimama na Simba.
Mimi kwenye engo hiyo nasimama na Simba kwamba CAF Confederation ipigwe Lupaso, kwa sababu naamini ikipigwa Lupaso, Simba Sport Club atakuwa na nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa wa CAF Confederation, kitu ambacho itakuwa ni advantage kwetu wa Tanzania. Mimi nipo kwenye engo moja.
Bwana, Nikusimamishe kidogo hapo. Sambamba na hizi taarifa, inaonekana kwamba makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, inasemekana kwamba ni mmoja ya wamiliki wa timu ya RS Berkane, ndio mtu ambaye anapigia chapuo kukwepa uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndivyo watu wanavyoeleza, japo taarifa rasmi hazijajulishwa kinagaubaga. Je, ni kweli mmiliki ama anabebeshwa zigo la lawama? Katika hili wewe unazungumziaje? Ni kwamba yeye ndo analazimisha mpira upigwe visiwani Zanzibar na sio Benjamin Mkapa, kwa historia njema ya Simba Sports Club akiwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa?
Mimi ni waombe mashabiki wa Simba na viongozi wa klabu ya Simba ambao ni watani zangu, na waomba kwenye hili mchachamae, kwenye hili mchachamae. Soka la Afrika tunalifahamu, lina mizengwe mingi, lina fitina nyingi, lina mambo ya kiuchumi humo humo, kuna vitu vingi viko humo. Yawezekana kwa sababu Simba kiuchumi wako chini kwa RS Berkane, kwa hiyo wanataka kutumia hiyo nafasi kuikandamiza Simba. Kwenye engo hii Simba wako 100%. Kwa sababu gani? Simba tangu mwanzoni walikia kwamba mchezo upo Lupaso. Tunajiuliza nini kimebadilika mpaka hii mechi leo inataka kupelekwa Zanzibar. Tunajua kabisa wanaamini kwamba Zanzibar ni uwanja ambao utakuwa na advantage kwa RS Berkane kwa tafiti walizozifanya wao, lakini sisi tunachoamini Watanzania ni kwamba ambao tunawaunga mkono Simba, tunaamini mechi yetu ambayo itatakiwa ipigwe pale Lupaso, sisi kama Watanzania tunaamini Simba Sport Club na RS Berkane itachezwa Lupaso. Na vile vile huyo makamu wa rais kama anatumika, aidha anatumika ama hatumiki, tunachotaka kumwambia message set and delivered ni kwamba mechi inapigwa Lupaso, kwa sababu tunaamini sisi Watanzania tumechoka kila siku kuwa videdea, kuwa mateja, kuwa vibaraka wa Waarabu, eti kubeba mabegi ya Waarabu tumechoka. Tumeshasema mwanangu, safari hii tunaungana na Mama Samia kuwaunga Simba Sport Club mkono, kwa sababu tumewaunga mkono RS Berkane, Swima Melody, si nani, tumechoka. Sisi kama Watanzania au baadhi yetu sisi Wanayanga tunaamini tutakuwa kitu kimoja na Simba Sport Club kimataifa. Ndugu zangu wa Tanzania, kimataifa muonielewe, kwenye ligi kuu Tanzania bara kila mtu kivyake, lakini kimataifa tunaamini jambo la Mama Samia, jambo la Simba, jambo la mtu yoyote kimataifa, tutakuwa kitu kimoja, hata kama ndio
Bwana, sambamba na hilo hilo kwamba afisa habari wa klabu ya Simba Semaji Ahmed Ally amesisitiza kwamba tiketi watu waendelee kuzikata.
ndio.
Taarifa rasmi ya uwanja upi utatumika kuchezea fainali mkondo wa pili itatolewa baada ya mchezo wa tarehe 17. Ili jambo wewe unalizungumziaje?
Ahmed Ally ni mtu mweredi. Na mimi nataka niwaambie kwa sababu si mtu yani ukishakuwa msemaji wa klabu ya Simba au msemaji wa klabu kubwa kama ile, huwezi kuwa unaropoka tu maneno yasiyokuwa ya uhakika. Kwa hiyo yawezekana kuna engo amejiridhisha. Na mimi nasema hivi, Ahmed Ally yawezekana yeye yupo ndani ya klabu, anajua kila kitu kinachoendelea kwenye klabu yao. Umenielewa? Kwa sababu mpaka sasa ninavyozungumza ni rumors tu, kwa sababu hayo maneno nikikuuliza Mnyasa umeyatoa wapi? Wewe mwenyewe unaweza kusema ni mtandaoni. Umeshanielewa? Kwa hiyo hatujathibitisha kutoka CAF, hatujathibitisha kutoka kwa RS Berkane, hatujathibitisha kutoka kwa Simba. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo yanazungumzwa.
Bwana Berkane wameposti bwana uwanja na inasemekana ameshachukua na hoteli visiwani Zanzibar.
Yawezekana sasa kwa evidence yao. Lakini sisi tunachokifahamu tunachukua maneno ya timu mwenyeji, kwa maana ya wapinzani wetu, watani wetu Simba, kwamba mechi ni wapi? Ni kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi binafsi nawaomba watani zangu Simba kwenye hili mchachamae, mechi pigwa wapi? Lupaso. Na mimi Kefa
Na wenyewe waseme Zanzibar tuchezi.
wakisema Zanzibar hatuchezi, of course mimi nitawaunga mkono. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, mimi nacho
Kwa hiyo wasicheze wanake wana naye.
unajua sio wasicheze, wachachamae wapate haki yao. Kucheza wacheze, ila wachachamae wapate haki yao. Isipokuwa vile vile bana Mnyasa, hata mimi Kefa Chengula mzee wa Fakri, shabiki namba moja klabu ya Yanga, nipate basi hata wasaa wa kwenda hapo Mkapa nikaangalie ndugu zangu wanapocheza. Sasa kule Zanzibar kwenda tena kwenda Zanzibar si nani, magharama yote hayo ndugu yangu si na nini, tuna shughuli zetu kiukweli na Watanzania wengi mpaka sasa nimepata taarifa ni kwamba watani zetu wamekata tiketi takriban watu 40 elfu arobaini ni elfu net
40,000. Manake uwanja wa Zanzibar umejaa mara mbili.
mara mbili yake. Sasa watu 40,000 neti, manake hao wengine mnawapeleka wapi?
Unawapeleka wapi sasa hao?
Kwa hizo kwa hiyo hiyo ni sababu tosha au ni uthibitisho tosha ya kusema mechi inaenda kupigiwa Lupaso.
Na tiketi zimeshakatwa.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Simba, pelekeni taarifa wapi?
Benjamin Mkapa.
Kwenye mamlaka kwamba jamani, sisi tumeshafanya kila kitu, tumeshapiga protocol zetu kila kitu. Kwa hiyo tunaomba hii mechi ipigwe wapi? Ipigwe Lupaso. Kama hao Berkane au CAF wata force twende tupeleke mechi Zanzibar, tutawaazima zile jezi zetu za hatuchezi, Simba wazivae, tunaingia barabarani mpaka kwa Motsepe, mpaka kule.
We, kwa hiyo mtaungana na Simba mpaka kwa Motsepe.
Tutawaazima Simba jezi zetu ambazo zimeandika hatuchezi, tunawaambia wazivae, tunaenda moja kwa moja mpaka makao makuu ya CAF kuambia huu huni hatukubaliani nao.
Wewe.
Hii ni dhuluma, kwa sababu mimi Kefa Chengula nimepinga dhuluma. Sisi mashabiki wa Yanga hatutaki dhuluma, na ndio maana saa hizi sisi tunapinga dhuluma kwa dhidi ya bodi ya ligi. Tunachokitaka sisi kwa CAF, kama tutamfanyia dhuluma huyu mtani wetu, tutawaazima zile jezi hapa hatuchezi, watazivaa Simba mpaka kule makao makuu kwa wapi?
Hatuchezi?
Morocco, Misri.
Yako Misri.
Misri mpaka Misri. Mimi nakwambia zile ndege za Mama Samia tutazikodi zote, tutapakia Watanzania mpaka Misri.
Mpaka Misri.
Zile ndege za Mama Samia hatuchezi, yani zile jezi za Yanga tulizoandika hapa hatuchezi, tunazivaa tunaelekea Misri, na zile ndege za Mama Samia tunazipanda watu milioni 60.
Mnasema mchezi.
Yani pale Misri patachafuka.
Wewe.
Hii dabi eti no, sio dabi. Hii finali ya CAF Confederation, tunachoamini pona pona yao CAF, salama ya CAF ipigwe rupaso.
Finali hiyo. Wewe.
Otherwise kitachafuka, patanuka.
Wewe.
Sisi wa Tanzania, sisi wana Yanga tumechoka kuwa vibaraka wa Waarabu. Inatosha, enough is enough. Dabi Samba na CAF Confederation ni rupaso. Otherwise
Ujumbe wako sasa kwa viongozi wa Simba na viongozi wa CAF katika hili unawaambia nini?
viongozi wa Simba, ujumbe wangu, viongozi wa Simba wachachamae. Viongozi wa CAF Confederation tunataka tuwaambie, hii Tanzania sio nchi lele mama. Ni nchi ambayo inajitambua, ni nchi ya watu wenye misimamo. Tunachoamini ni kwamba dabi yetu Samba de CAF Confederation, samahani, unajua dabi bana imenikaa kichwani kwa sababu msimamo wetu ni dabi. CAF Confederation ni wapi?
Kuna ameshavicha adabu na peleka kwenye finali sasa.
Na mimi nataka Simba. Jamani, igeni basi hata kwa Yanga. Inawezekana. Umenielewa? Bora mpigwe faini, lakini dunia, wa Tanzania na nchi zote za Afrika zitajua kwamba Simba amefanyiwa dhuluma.
Kombe lile limechukua Simba.
Narudia tena, mkigomea huo mchezo, Afrika, dunia itasimama na Simba kwa sababu watajua aliyedhulumiwa ni Simba. Wao RS Berkane wamechagua uwanja na wamekubaliwa. Watani zetu Simba wamechagua uwanja, wanakataliwa. Kwa sababu gani? Acheni dhuluma, acheni upendeleo. Tunachotambua sisi CAF Confederation ni kwa Mkapa. Tunapenda haki. Ukishakuwa mwanachama wa klabu ya Yanga, mwanachama wa klabu ya Yanga lazima uwe ni mtu wa haki, uwe ni msema ukweli, uwe ni mtu ambaye unapenda nini? Vitu vilivyonyoka. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula ninachoamini na waunga mkono upande wa watani zangu washashamae. Dabi pigwa wapi? Nani CAF Confederation Lupaso.